Imeelemea sana upande mmoja.
Timu moja imecheza michezo minne, timu nyingine imecheza michezo mitano. Timu moja imeshinda michezo yote minne, timu nyingine imetoa sare mchezo mmoja. Pengine kwa ubora wa namna ambavyo takriban vikosi ambavyo walivyokuwa kwenda kucheza katika michezo hiyo minne, ni dabi ya namna gani ambayo tunakwenda kuiona?
Unajua inapofika swala la dabi, kilichotokea nyuma chote kinawekwa pembeni na haiwezi, inawezekana pia ikawa tofauti kabisa na walivyocheza hizo mechi zingine, kwa sababu dabi ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo maandalizi kila upande unajitahidi kutengeneza, yani mchezo unachezwa sana kwenye vitabu, kwenye drawing board ili kuona mpinzani ana udhaifu gani na uimara gani, na wewe una uimara gani na udhaifu gani ambao unaweza kukusaidia kutengeneza gaps ambazo unaweza ukazitumia kupata matokeo. Sasa ukiangalia Simba katika michezo yake ambayo imecheza, kama ambavyo nilisema mwanzoni, unaonekana kuna improvement kubwa. Simba msimu uliopita mpaka wanacheza mechi ya tano ya ligi walikuwa wamesharuhusu mabao matano. Lakini leo hii tunapoongea mimi na wewe, Simba ameruhusu goli mbili tu msimu huu. Lakini Yanga wameendeleza kile ambacho walianza nacho. Katika msimu uliopita mechi nne Yanga waliruhusu bao moja tu la ligi. Lakini msimu huu tunaweza kuona kwamba hadi sasa hawajaruhusu bao. Kwa hiyo eneo ambalo kwanza ambalo kila timu imeimprove ni eneo la ulinzi. Lakini ukija kwenye midfield ni kila timu inaonekana pia imekuwa imara. Yanga wameongeza quality kwenye eneo lao la kiungo, wameongeza Clatous Chama, maana yake wana possibility ya kutengeneza nafasi zaidi ukimchanganya na Pacome pamoja na Aziz Ki. Max Nzengeli bado ni threat, lakini ukija kwa Simba kina Debora Mavambo, akina Charles Ahoua wameonyesha improvement kubwa. So nauona ni mchezo ambao timu itakayofanikiwa kuwini zaidi katika eneo la katikati itakuwa na nafasi kubwa ya kupata ushindi. Na ni mchezo ambao of course naamini unaweza ukawa wa kuentertain mashabiki ambao watapata fursa watautazama aidha kwenye runinga au moja kwa moja uwanjani.
Michezo mitano ambayo imepita, mnyama Simba Lunyasi ametoa sare mchezo mmoja, michezo takriban minne amepoteza dhidi ya Young Africans. Tahadhari ya namna gani aingie nayo uwanjani ama heshima ya namna gani aingie nayo uwanjani kwa ajili ya kumkabili Young Africans na kuhakikisha mnyama walau anapata hata alama tatu takriban katika hii miaka ambayo imepita, mechi tano za nyuma?
Mechi za dabi unajua wakati mwingine historia ya nyuma inaweza isiwe na nafasi, lakini pia inaweza ikawa na nafasi. Wakati unatazama Simba waingia na tahadhari gani, hata Yanga nao sasa hivi ukiangalia wanajaribu kuangalia ni tahadhari gani ambayo wanaweza wakaingia dhidi yao ya Simba, kwa sababu ukiangalia Simba hiyo ambayo ilipoteza michezo mitano iliyopita against Yanga, ambayo hakupata ushindi katika michezo mitano iliyopita, sio Simba hii tunayozungumzia msimu huu.
Unapiga sauti.
Kuna mabadiliko makubwa yamefanyika katika kikosi chao, kuna mabadiliko makubwa yamefanyika katika benchi la ufundi, hata katika setup ya usimamizi na uongozi wa timu kama kuna wamejibadilisha. Lakini hata pia Yanga ukitazama Yanga hiyo ambayo ilikuwa inafanya ushindi huo mfululizo, kuna kitu wamekiadd kwenye timu yao. So nadhani haiwezi ikawa sawa kile ambacho kimetokea nyuma na kikatokea tena, yani kwa maana kwamba katika njia ile ile, na kuna kila timu imeimarika na ukiangalia quality kwenye timu zao wameziongeza. So nadhani tutarajie dabi ya tofauti. Yani siamini sana katika hizi timu kuingia katika historia iliyopita, kwa sababu kila upande unajua kabisa kuna improvement ambayo ipo katika upande mwingine. Mathalani ukiangalia Simba ambayo ilifungwa bao 5 na Yanga, haikuwa Simba iliyofungwa mabao mawili katika mechi ya mwisho ya ligi, lakini pia haikuwa Simba iliyofungwa bao moja na Yanga katika mechi ya Ngao. Unajaribu kuona ile precautions ambayo walikuwa wanachukua ndani ya uwanja na ambayo naamini katika mechi ya kuelekea dabi watakuwa na nidhamu kubwa zaidi, na hata Yanga pia watakuwa na nidhamu kubwa zaidi dhidi ya Simba, kwa sababu zinakutana timu ambazo muda ulishapita na huo muda kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye timu yametokea.
Pengine labda kwa michezo miwili ya mwisho inaweza ikatoa taswira ya kuelekea katika dabi, au pengine hii michezo miwili ambayo imemalizika, ambayo Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 4, lakini kwa Simba sare dhidi ya Wagosi wa Kaya, pengine inaweza ikaleta taswira kuelekea katika dabi, ama hii haiwezi kuchangia kuelekea katika dabi.
Mimi naweza nikatafsiri ushindi ambao Yanga ameupata against Pamba kama ni moral boost kwao, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanaonekana wana struggle katika ufungaji mabao, lakini unapopata mabao manne kuelekea mchezo mgumu wa dabi, maana yake inaongeza ile hali ya kujiamini ya timu kwa wachezaji. Lakini kwa upande mwingine nadhani Simba matokeo ya 2-2 dhidi ya Coast yanawasaidia zaidi Simba kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu yanawaonesha udhaifu wao ulipo, kwamba inawezekana kama wangeshinda dhidi ya Coast wasingejua wana weakness gani ambazo pengine zingeenda kuadhibu katika mchezo wa dabi.